Ya Mungu aliyoko hapa katika madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Kikubwa tu ni kusiku wewe ambaye uko ndani ya jiji la Dar es Salaam kutoka wilaya zote, pande zote, mitaa yote. Unaweza ukasogea sasa hapa Mlima wa Moto, kanisa hili lenye nguvu na upako wa aina yake hapa Mikocheni B jijini Dar es Salaam, ili uweze kupokea kile ambacho kilicho bora zaidi, kile ambacho kina utukufu wa Mungu. Lakini nikukumbushe hapa tumetembelewa pia na naibu waziri kutoka ofisi ya Rais utumishi na utawala bora, Mary Mwanjelwa, ambapo kama unavyoona mtazamaji anajongea katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Amesogea pale na ameitwa na Bishop Dr. Getrude Lwakatare pale. Mtazamaji, kama unavyoona unatazama akipokea mkono, akiambiwa kujuzwa juu ya ugawaji wa vitambulisho vya ujasiriamali. Hebu msikie akitoa neno
Mimi nichukue fursa hii kukupongeza mama kwa wazo hili, maana hata katika makanisa tunahitaji wale wenye nguvu ndio waweze kuona pia ufalme wa Mungu. Lakini kipekee nikupongeze kwa sababu unakumbuka wanyonge pia ambao wameokoka wako ndani ya Yesu. Na amezungumza mwimbaji mmoja hapa, kuinuana Waebrania ni jambo la msingi. Kwa hiyo nikupongeze katika hili kwamba umeweza kukumbuka wanyonge. Nimeona umetoa bahasha, lakini sasa hivi pia unatoa vitambulisho hivi kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo. Na mnapowezeshwa lazima muonyeshe kwamba mnaweza. Na hili jambo linafanyika mahali popote, ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba, la kikanuni, lakini pia ni jambo la kiroho. Kwa hiyo mimi nikupongeze na nyinyi wote ambao mnapewa vitambulisho hivi, kama vile ambavyo tunatoa vitambulisho vile vya wamachinga, na ndio hivi vimepewa baraka zote hata makanisani. Na hii ni kampeni ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mwenyewe, amebariki hili. Kwa hiyo tusimwangushe katika vitambulisho hivi na huu mfano ambao unatolewa hata makanisani, maana viongozi wa serikali wameshaanza kutoa, sasa wanaingia hata viongozi wa makanisani. Ninaamini hata madhehebu mengine yote watafanya hivyo, kwa sababu Watanzania wote ni wananchi wa rais wetu. Rais Magufuli ni rais wa Watanzania wote, iwe ni makanisani, kwenye nyumba za kuabudia, mahali popote. Kwa hiyo mama, ninakupongeza na mimi naomba kwa heshima na taadhima niliyopewa niwakabidhi hawa waliobahatika wachache ili waweze kuwa ni mfano kwa wengine. Tabita Mwanyange ni wa kwanza. Naomba mwingine, labda nitaje wengi kutokana na muda. Kuna Tabita, kuna Teopista Maleni, kuna Mary Mijima. Naomba tusogee haraka haraka kwa ajili ya muda. Sete Mbatiani, tukimbie tu haraka haraka. Kuna Joyce Fungo, kuna Rema Mwaijalu, kuna Erika Ngao.
vya ujasiriamali, akiita wale wafanyabiashara wote wadogo chini ya kanisa hili la Mlima wa Moto, na amesisitiza kwamba zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho ni kampeni ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na kupitia Bishop Dr. Getrude Lwakatare ambaye ameonyesha kuwa mfano bora kwa viongozi mbalimbali wa dini kwa kuwajali kiroho na kimwili waumini wake. Na nikukumbushe tu takriban pia wiki tatu zilizopita waliweza kugaiwa mtaji, na siku ya leo wanapewa vitambulisho hivyo 200 kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo ambaye uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, naweza nikukaribisha kwa wakati huu ndani ya Mlima wa Moto ili uweze kusogea na kuweza kujionea mengi yanayoendelea ndani ya kanisa hili. Na kumbuka tukiendelea kuadhimisha sikukuu ya Pasaka ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo dunia nzima siku ya leo inasherehekea Ufufuo wa Bwana Yesu Kristo. Lakini nikukumbushe pia nabii wa kimataifa Dr. Lucy Natasha siku ya leo ataweza kuhitimisha semina ya ufufuo ndani ya kanisa hili la Mlima wa Moto. Kwa hiyo pia unakaribishwa. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia Global TV, wewe ulioko nchini Kenya, ulioko Marekani, ulioko Uingereza, ulioko China, ulioko dunia nzima, ndio maana sisi tunaitwa Global, yani we are global. Unaweza pia ukatutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kama Global TV, Global Publishers. Upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwa update za kanisa hili la Mlima wa Moto unaweza ukaangalia kwenye social networks zao za Mlima wa Moto ili uendelee kupata updates zaidi za kanisa hili la Mlima wa Moto. Na siku ya leo watu wamependeza sana mtazamaji, kama ambavyo unaona. Hii inaonyesha ni ishara watu wamebarikiwa, watu wanafurahia siku hii ya leo wakisherehekea pamoja, lakini pia kutakuwa na zoezi la kunywa vinywaji pamoja, kucheza pamoja, lakini kupokea kile kilicho bora zaidi kilichotakaswa kwa damu ya Yesu, na huku Roho Mtakatifu akiendelea kuwahudumia watu wake waliofika katika madhabahu hii hapa. Na tuko na crew nzima ya Global TV. Mimi naitwa Catherine Kahabi nikiwa na Bernard Mpangala, lakini nikiwa na Esther Msofe. Asante.
Esther Marcus, Neema Saleh, Shoza Mosha, Levina Lawrence, Rehema Karata, Skola Raphael, Mrs. Mtandala, Rahma Jafari, Jamari Severine, Ozeini Gabriel, Shukuru Yohana. Naomba tuharakishe.
Na nadhani umemwona naibu waziri ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa. Umesikia jinsi alivyozungumza neno kama vile kuhamasisha watumishi wengine kwamba waendelee kuhamasisha wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo umuhimu wa vitambulisho hivi. Wewe una neno gani kama mtangazaji wa Global TV pia?
Kwanza mimi ni swala zuri ambalo amelianzisha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hii ilikuwa ni oda tu kutoka kwake, na viongozi baadhi wameanza kuitekeleza ikiwemo watumishi wa Mungu kama ulivyoona leo, mfano umetolewa na mama yetu LWAKATARE. Lakini mimi nadhani kama alivyoongea naibu waziri pale kwamba hili swala litakuwa ni endelevu kwa dini zingine, lakini kwa madhehebu mengine pia, kwa maana ya kwamba watahakikisha na wao wanafanya kile ambacho alikianzisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. So hii ni fursa kwa watu ambao wanatamani na wao kufikia malengo fulani ambayo wanataka kufikia, na hiki kikubwa kama ukiangalia kinawapa kibali cha wao kuweza kufanya shughuli zao ndogo ndogo kwa uhuru zaidi, lakini pia wakizingatia sheria ya Tanzania inasema nini.
Na mtazamaji, licha ya hivyo lakini nikukumbushe baada ya hapa watu leo vinywaji viko mbali mbali vimesheheni kama ambavyo idadi ya waumini walivyo hapa. Huwezi hata ukakaunti ni kreti ngapi za soda, za juice, Mpangala.